Karibu kwa taarifa za Leo Mashinani. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaendelea na taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kuanzia asubuhi kuhusiana na tukio katika kituo cha polisi cha Kapenguria katika kaunti ya West Pokot, ambapo kulikuwa na shambulizi kutoka kwa inayokisiwa kuwa ni mshukiwa wa ugaidi. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu wa North Rift Elvis Kosgei kwa njia ya simu. Elvis, tueleze kama imethibitishwa ni nani haswa ambaye alitekeleza uhalifu huo katika kituo hicho cha polisi. Elvis, kama unanipata, tueleze kama ni afisa wa polisi alitekeleza mauaji hayo ama ni mshukiwa wa ugaidi aliyekuwa amekamatwa hapo jana. Naam, inaonekana kuwa kuna tatizo la mtandao hapo tukiwa tunajaribu kuwasiliana na Elvis Kosgei ambaye alikuwa katika kituo hicho cha polisi wakati ambapo mshukiwa mmoja ama inakisiwa kuwa ni mshukiwa aliyekuwa anazuiliwa alinyakua risasi kutoka kwa polisi na kuanza kufyatua risasi. Hata hivyo, jaribio lake la kutoroka kutoka kituo hicho cha polisi ilitibuka baada ya maafisa wa polisi ambao walifika katika eneo hilo waliweza kumpiga risasi adhuhuri ya leo. Bado haijathibitishwa kama ni mshukiwa ambaye inasemekana alikamatwa jana kwa madai ya ugaidi ama kuhusika kwa ugaidi, na wengine pia wanasema kuwa huenda ni afisa wa polisi. Bado tunajaribu kumpata Elvis Kosgei ili aweze kutueleza kwa kina ni nani haswa ambaye alitekeleza kitendo hicho. Pia ameweza kutueleza kuwa ama inakisiwa kwamba ni maafisa watano wa polisi ambao wameuawa. Awali Inspector Jenerali wa polisi alikuwa ametuma waraka katika vyumba vya habari akisema kuwa suala hilo linashughulikiwa na maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa Recce Squad ambao tunaarifiwa kuwa adhuhuri ya leo wameweza kumpiga risasi mshukiwa huyo. Naam, katika taarifa nyingine kutoka mahakamani, waliotuma maombi ya kutaka kuwa jaji mkuu walikuwa 14, wanane wameshatemwa na hivyo kinyang'anyiro hicho kuwa watu kati ya watu sita. Je, sita hao wapo katika mtego upi? Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Francis Mtalaki akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Mtalaki, tueleze hawa sita ambao wamechaguliwa, vigezo ambavyo vimewekwa ili tuweze kujua haswa ni nani ana uzito zaidi wa kuchukua wadhifa huu baada ya kustaafu kwa Willy Mutunga ni nani?
Na Mashirima, kwa sasa ile bashiri yetu ya kwamba wengi wanasema kwamba kipute hiki basi kipo chini ya watu wawili ambao ni Alnashir Visram na Msagha Mbogholi ambao kwa njia moja au nyingine ndio wanaonekana wako mbele, lakini kuna wale ambao wanasema basi kama mmoja ambao wanaweza kuwashangaza wengi ni jaji ambaye ni David Maraga, pia ni mmoja ambao anapigiwa upato kuweza kuchukua nafasi yake Jaji Willy Mutunga. Lakini kwa kuweza kuwachambua moja kwa moja, kuna masuala ambayo labda katika ile wakati ambao atafika kuweza kupigwa msasa yanaweza kujitokeza. Mojawapo nikianza naye Alnashir Visram ni kwamba kuna ile kesi ambayo aliweza kuitoa na kuweza kutoa hukumu kwamba kwake Biwott kwamba aliweza kutoa, inasemekana kwamba aliweza kutoa hukumu kubwa kulingana na kwamba aliweza yeye ndio alikuwa anashughulikia kesi ile. Hivyo basi huenda swala hilo likaweza kujitokeza, sawa na kwamba kwa wakati mmoja rais mstaafu Mwai Kibaki aliweza pia kumchagua kama jaji mkuu hapo mbeleni, lakini hili swala linaweza kujitokeza iwapo swala mara hii basi ataweza kutoegemea upande wowote wa kisiasa. Hii ni masuala ambayo Alnashir Visram basi ataweza kukumbana nayo siku ile ambayo atatarajiwa basi kuweza kufika mbele ya JSC. Na mwingine ambaye ni Msagha Mbogholi, yeye kwa upande fulani ameonekana kwamba katika ule uteuzi ambao uliweza kufanyika, la mageuzi yaliweza kufanyika mwaka 2003 hivi, basi alikuwa ni mmoja wa wale majaji ambao aliweza kutemwa nje kisha akaweza kujisafisha jina lake. Tena katika mwaka 2011 alikuwa mmoja wa wale majaji ambao walitaka kuwa jaji mkuu katika idara ya mahakama. Hivyo basi huenda swali la kwamba ni kwa nini basi anaendelea kuona kwamba ataweza kusukuma gurudumu la idara ya mahakama likaweza kujitokeza.
Na kwake David Maraga kuna ile kesi ambayo iliweza kutoa hukumu kwake, aliweza kubadilisha baadhi ya mambo ambayo ilikuwa ni kuuawa kwa mbunge wa Ainamoi ambaye ni David Kiptoo. Hivyo basi huenda kwa upande fulani wachanganuzi wa masuala ya sheria wanasema kwamba ile hukumu aliweza kuibadilisha na ikawa ya miaka 10, inaonekana kuwa ilikuwa hafifu zaidi kwa wale ambao waliotuhumiwa kumuua mbunge huyo. Na kwa mwanamke ambaye ndio ameweza kupita mchujo huyu ambaye ni Roselyn Nambuye, basi yeye kwa upande fulani kuna ile katika upande wa kupiga msasa katika ile bodi ambayo inawapiga msasa wa majaji, inasemekana kwamba kwa upande fulani kama jaji wa mahakama ya rufaa aliweza kuwa na njia moja ama nyingine, hawezi kuharakisha kesi. Je, ni vipi kama jaji mkuu ataweza kupigana na swala la kesi kuweza kuongezeka katika idara ya mahakama? Ikumbuke kwamba Jaji Willy Mutunga aliweza kupunguza zile kesi kutoka milioni 1 hadi chini ya nusu milioni. Ni vipi basi ataweza kuendeleza msafara huu? Na kwa kesi Smokin Wanjala, basi yeye ni jaji wa JSC, lakini kwa upande fulani kuna zile kashfa ambazo zimeweza kujitokeza na uamuzi ambao uliweza kutoa kuhusiana na Tunoi na jaji ambaye aliweza kuondoka ambaye ni naibu wa jaji mkuu Kalpana Rawal. Kwa upande fulani alionekana kuegemea upande na kukawa na mushkili kidogo. Hivyo basi swali la kwamba ni vipi ataanza kuweza kurekebisha idara ya mahakama kuwa na umoja, na ili hali alikuwa ni mmoja wale ambao wameweza kukaa katika JSC ambayo ipo kwa sasa na pia katika jaji wa mahakama ya kuu zaidi. Hivyo swali linaweza kujitokeza Mashirima.
Naam, Mtalaki, tueleze kidogo kuhusiana na uwakili wa kipekee ambaye ameweza kuwapiku wenzake ambao walikuwa ni majaji, wengine ambao wanasemekana kuwa wasomi zaidi kama Profesa Makau Mutua ambaye hakufika katika majina yale sita ambaye alitolewa na JSC. Tueleze labda ni sababu gani ambazo JSC, kama umeweza kuzungumza na yoyote, wametoa kuhusiana na kuweza kumweka Nzamba Kitonga katika kinyang'anyiro hichi cha sita hawa kuwania wadhifa wa jaji mkuu.
Na Mashirima, katika mawasiliano yangu na wana JSC na ambayo tumeweza kuwasiliana dakika chache zilizopita ni kwamba wanasema uamuzi huo watautoa chini ya dakika, wamenihakikishia dakika 45 hivi niweze kurudi kuongea nao. Lakini katika mambo ambayo tumeweza kufahamu ni kwamba Nzamba Kitonga aliweza kuhusika sana katika katiba ambayo sasa Wakenya wanazidi kuishabikia, na hivyo basi huenda ndio maana swala hili kwamba aliweza kupenya katika mpenyo huu. Na cha pili pia iliweza ni vizuri kwanza kuweza kuwa na mtu mmoja ambaye labda anaweza kutoka nje ya mahakama, ukiangazia kwamba wale watano alafu na ukiongeza na Nzamba Kitonga wanatoka, wale watano wanatoka katika idara ya mahakama. Hivyo basi ni muhimu kuweza kujumuisha sura ya nje, lakini kwa mara hii wanasema kwamba si kama awali ambapo katika mwaka 2011 ambapo Willy Mutunga ndiye aliweza kuingia, wengi walikuwa wametoka kutoka nje. Kwa sasa mageuzi wanajaribu labda kuangalia ndani ya idara ya mahakama yupo ambaye anaweza kuchukua hatamu za uongozi, lakini pia yeye ako na kizingiti kwamba aliweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kitui kama sijakosea. Hivyo basi swala hili la kuweza kuegemea katika mirengo ya kisiasa huenda likajitokeza pia katika ule wakati wa kuweza kupigwa msasa na kuhojiwa kwa ujumla. Mashirima.
Naam, kumekuwa na pingamizi kutoka kwa LSK ambao wamekuwa wakishurutisha JSC kuweza kutoa vigezo ambavyo waliviangalia wakati ambapo wakiwapunguza wale watu ambao walikuwa wametuma maombi ya kuwania wadhifa huo, na kuna wengi ambao walitaja kuwa walitarajia kuwa Profesa Makau Mutua angekuwa amejumuishwa katika orodha ya mwisho kutokana na kisomo chake. Labda kwa yale ambayo umesikia, ni kwa nini hakuongezwa katika orodha hii?
Na kwake Makau Mutua ni kweli ana wasifu ambao ni tajika zaidi, lakini wengi wanasema kwamba katika muda huu ambao ameweza kuwa katika taaluma ya uwakili hajaweza kufanya mengi katika taifa hili, amekuwa katika taifa la Marekani. Hilo ni moja. Pili ni kuhusiana na ile sababu niliyokueleza hapo awali kwamba mara ya kwanza Jaji Willy Mutunga aliweza kutoka katika mashirika ya kijamii ambayo yalikuwa yanatetea haki za kibinadamu, na hivyo basi wengi walihisi kwamba yapo mageuzi ambayo yanahitaji mtu kutoka nje ya idara ya mahakama. Kwa sasa Jaji Willy Mutunga wengi wanasema kwamba alikwisha weka msingi, hivyo basi wanaona labda kwa njia moja au nyingine wale wadadisi wa masuala ya kisheria wanasema ingekuwa muhimu sana kwa kuweza kupata kiongozi kutoka ndani ya idara ya mahakama mwenye ambaye anaweza kuungwa mkono Na umma sawa na ndani ya idara ya mahakama. Hilo ni jambo muhimu kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisheria, wanasema kuweza kuungwa mkono ndani na nje ya idara ya mahakama ni muhimu sana. Na wanasema kwamba kwa upande fulani Jaji Willy Mutunga alikuwa hajaweza kukubaliwa sana ndani ya idara ya mahakama, hivyo basi kuweza kurekebisha hilo litakuwa ni jambo muhimu sana katika kusongeza idara ya mahakama. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki hapo akiwa katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, akawa anatueleza kuhusiana na tetesi ambazo zinajitokeza kuhusiana na wale ambao wamejumuishwa katika orodha ya mwisho katika wadhifa wa jaji mkuu. Ni sita ambao wameratibiwa. Kuna Jaji Smokin Wanjala ambaye ni jaji wa mahakama ya juu, pia kuna wakili Nzamba Kitonga, Jaji Al-Nasir Visram ambaye pia anaonekana kuwa ana uwezo mkuu wa kuweza kupata wadhifa huo kutokana na zile kesi ambazo ameweza kufanya maamuzi awali, na pia kuna lile swala ambalo aliteuliwa na Rais Kibaki mwaka wa 2011 kuchukua nafasi hiyo ya jaji mkuu, lakini ikakataliwa. Pia kuna Jaji Msagha Mbogholi, Jaji David Maraga na Jaji Roselyn Nambuye. Basi ni jambo ambalo tutakuwa tunalingojea kuona ni vipi ama ni nani ambaye ataweza kupata nafasi hiyo kwa jaji mkuu wa taifa hili baada ya jaji mkuu Dr. Willy Mutunga. Katika taarifa nyingine, wafanyikazi wa kampuni moja ya kutengeneza nywele hapa jijini wameandamana wakilalamikia kukiukwa kwa haki zao za kazi na hata za kimsingi. Wafanyikazi hao wanadai kuwa licha ya kutoa malalamiko yao kwa waajiri, hakuna hatua zimechukuliwa.
Zaidi ya wafanyikazi 600 wa kampuni ya kutengeneza nywele ya Sisters iliyoko kwenye barabara ya Mombasa hapa jijini Nairobi wamegoma wakidai kunyanyaswa na waajiri wao. Wafanyikazi hawa wanadai kuwa waajiri wao hawajawapa mwelekeo bora wa kikazi.
Mtu amefanya 3 years ni casual. Ajui ukiingia kwa hii kampuni hakuna contract yote unachaza, hata payslip haina jina la kampuni, target iko juu. Usipofikisha unakatwa masaa 527. Na hiyo 527 ndio watadeduct KRA, watadeduct masaa kama utafikisha target, house allowance iko hapo, leave pay iko hapo. Na sio tunafanya siku zote.
Wafanyikazi hao wanadai kuwa mbali na dhulma wanazopitia, mazingira ya kazi ni duni mno.
Mazingira ya kazi, kuna wale wanafanya na chemical, tena hizo nywele brushes kuna some particles. Ukichana nywele zinatoka, zinakuingia. Kwa machine, hata machine, hata maziwa hakuna mwenye anapewa maziwa hata mmoja. Hata wale wa chemical harassment unaambiwa get out. Haujui umefukuzwa, umeenda suspension, lakini unaenda na unaenda kabisa. Hakuna notice, hakuna kuambiwa ile makosa umefanya. Lingine KRA walichelewa. Sasa wafanyakazi wamepikwa penalty ya 1000 kwa kila mtu. Kampuni imekataa, haitakaramia, wenyewe tujikaramie.
Licha ya malalamiko ya muda mrefu, wafanyikazi hao wanadai kuwa lalama zao zimepuuziliwa mbali.
Toilet pass ndio hii. Hii toilet pass unapata kama section tuko watu 100. Na hii karatasi moja inafaa ihudumie watu 100. Yaani we uende, ukirudi ndio mimi niende, nikirudi ndio mwingine aende. Na bila hii huwezi enda. Na kuna masaa ya kuenda kwa choo. Unaambiwa kabla saa 3 haijafika huwezi enda choo. Saa 6 ikifika mkielekea lunch, saa 5:30 huwezi enda choo. Na ikipotea hii karatasi unaona hii ni 500, unakatwa. Sasa niambie wewe, labda tumbo yako imekuchafukia. Kitambo hao watu 90 waende, ndio wewe wa 100 uende, si utakuwa umejiendesha kwa nguo? Unamwachia hapo, sie tunaenda naye. Na anakuandikia masaa yenye utakaa kwa choo mpaka vile utarudi.
Wafanyikazi wa kampuni hii hawaruhusiwi kujiunga na vyama vya wafanyikazi ambavyo vinaweza kutetea haki zao.
Union ime request kuingia kutoka 2003, wamekaziwa. Sasa ndio wameanza kujoin hii mwezi, lakini haijaingia ndani.
Na ukijulikana unafutwa.
Mary Kilobi, KTN News.
Kwingineko, wachuuzi wa soko la Uhuru kwenye barabara ya Jogoo wamefanya maandamano wakipinga mradi wa ujenzi ambao unalengwa kuanza hivi karibuni. Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Wachuuzi hao wanasema kuwa wanafurushwa kutoka eneo hilo bila kushirikishwa na wameapa kutoondoka. Wachuuzi hao vilevile wanadai kuwa wanataka eneo mbadala la kufanyia biashara zao. Maandamano hayo yalisababisha kuahirishwa kwa ujenzi huo hadi wachuuzi hao watakapopewa maelezo zaidi kuhusu mradi huo. Naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Makadara, Ngumo Mbaruku, amesema kuwa wachuuzi hao watahusishwa katika mchakato wa ujenzi ili waweze kuelewa faida za mradi huo.
Tumekataa kujengewa mpaka serikali, international government ikuje intercede on our behalf because we do not know what we, hatujui ni nini kinaendelea. Tumeuzwa na tumeuzwa na hatutatoka hapa jua kali.
Tumekuwa na mkutano na viongozi wao na tumekubaliana, na mimi nakubaliana na wao pia ya kwamba ile kitengo ya sheria ambayo inalazimu kila mtu ambaye atakuwa ataathirika kwa mradi fulani anatakiwa kuhusishwa kutoka mwanzo. Wale wachuuzi wa soko hawajahusishwa. So nimesimamisha hiyo kazi kwa muda mpaka wiki ijao. Wiki ijao nitaweza kukutana na washikadau wote ambapo tutaweza kujadiliana nini inaendelea na kila mtu aweze kutosheka.
Naam, tukirejea katika kaunti ya Lamu, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa vibaya baada ya kundi linaloshukiwa kuwa la Al-Shabaab kuvamia kituo cha polisi cha Mangai, Lamu Mashariki. Inasemekana kuwa mwanamgambo mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi huku bunduki ya AK-47 na gruneti kadhaa zikipatikana. Moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari wetu wa Pwani, Francis Ontomwa. Francis, tueleze hali ya afisa huyu wa polisi iko vipi na amepelekwa katika hospitali gani?
Shukran sana mwenzangu Mashirima Kapombe. Na ni kweli kuwa kufikia sasa kulikuweko na hali ya tetesi kidogo, hali ya wasiwasi eneo hilo la Mangai, lakini kwa sasa hali kidogo imeweza kudhibitiwa. Tumekuwa tukizungumza na mkuu wa usalama kanda ya Pwani ambaye ni Nelson Marwa akisema kuwa sasa wameweza kuimarisha usalama si eneo la Mangai peke yake tu, bali wameweza kusambaza uwepo wao katika kaunti nzima ya Lamu kuweza kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa. Kufikia sasa hatujapata ripoti kamili kuhusiana na aliko yule afisa wa polisi ambaye alijeruhiwa. Hapo mbeleni kulikuweko na ripoti kuwa afisa wa polisi alikuwa ameuawa katika shambulizi hilo ama jaribio hilo la ushambulizi, lakini baadaye mkuu wa kaunti ama kamishna wa kaunti ya Lamu ambaye ni Joseph Kanyiri alisema kuwa hilo halikuwa ni kweli, kwani alipata tu kujeruhiwa lakini hakuweza kufariki. Katika shambulizi hilo lililofanyika usiku wa manane, mwanamgambo mmoja ambaye anashukiwa mkuu wa mwanamgambo wa kundi la Al-Shabaab aliweza kuuawa na bunduki aina ya AK-47 na vile vile grenedi kadhaa zikaweza kupatikana katika eneo hilo la mkasa. Lakini kufikia sasa hali imeweza kudhibitiwa jinsi tunavyoelezwa, lakini maafisa wa usalama wanasema hawawezi kuchukulia mzaha swala hili, na kwa hivyo manake wameweza kusambaza uwepo wao katika kaunti nzima. Ni muhimu izingatiwe kuwa eneo hilo ama katika kituo hicho cha polisi cha Mangai si mara ya kwanza kushambuliwa. Wiki mbili zilizopita kituo hicho hicho kiliweza kushambuliwa na wanamgambo wanne wa Al-Shabaab waliweza kuuawa. Kwa hivyo kidogo ni kituo ambacho kimekuwa kikipitia mikasa baada ya mikasa, na labda kuweza kuelezea ni kwa nini, ni kwa sababu kidogo eneo hilo liko katika mpaka wa Kenya na Somalia. Ukizingatia kituo hicho kiko karibu na eneo la Kiunga ambao ni katika mpaka wa Kenya na Somalia, na labda hili ndilo upenyo ama huu ndio upenyo ambao wanamgambo hao wa Al-Shabaab wanajaribu kutumia kuweza kuingia katika taifa la Kenya na kufanya mashambulizi ya aina hiyo.
Naam, Ontomwa,
Hapo mbeleni tumekuwa tukizungumza ama
Naam, Ontomwa, katika mazungumzo yako na mkuu wa usalama katika kanda ya Pwani Nelson Marwa, kama ulivyotaja kuwa hiki kituo cha polisi sio mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kutokea.
Mashirima.
Umetaja kuwa wiki mbili zilizopita kulikuwa na shambulizi jingine katika eneo hilo. Je, ni kwa nini basi mashambulizi haya yanatokea iwapo maafisa wa polisi wanaelewa kuwa iko karibu na mpaka wa Kenya na Somalia? Kwa nini usalama hauimarishwi? Majibu ya Nelson Marwa kama umeweza kuzungumza naye kuhusiana na hilo.
Ni kweli wale ambao wana wachanganuzi wa masuala ya usalama watakueleza kuwa kituo hicho huenda kikawa kuwa kinashambuliwa ili kuweza kuonyesha labda ulegevu wa vyombo vya usalama hapa katika taifa la Kenya. Lakini Nelson Marwa amesema kuwa ni swala ambalo wanaliangalia sasa kwa kina zaidi, kwa sababu si mara ya kwanza nilivyosema kuwa kituo hicho kimeshambuliwa. Lakini kwa wale wanaofahamu eneo hilo wanasema kuwa eneo hilo liko katika mpaka wa Kenya na Somalia. Kwa hivyo ni kusema ni pale ambapo huenda ikawa ndio njia ya wale wanamgambo wanapopitia. Kwa hivyo kuweza kuanzia pale labda ni ile kwanza tu katika mpaka kabla waendelee kuingia katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mahali kituo hiki kilipo labda ni moja ya sababu ambazo zinaweza kufanya kituo hicho kuweza kushambuliwa si mara moja bali mara mbili. Kunradhi.
Naam, Ontomwa, mbali na afisa huyo wa polisi ambaye amejeruhiwa, kumekuwa na majeruhi mengine, kama unaweza kutueleza zaidi kuhusiana na hilo.
Ripoti tulizokuwa tukizipata kutoka jana ni kuwa wanamgambo hao huenda wakawa walishambulia kituo hiki wakiwa kama 20 hivi, lakini ni suala ambalo kidogo halijaweza kuthibitishwa, lakini inasemekana walikuwa kama 20 hivi na wengi wao waliweza kutokomea na kupotea kwa sababu ilikuwa kuna giza wakati ule. Na yule ambaye aliweza kupatikana na risasi ni yule ambaye aliweza kuuawa, mwanamgambo ambaye aliuliwa kama saa 8 za usiku hivi. Hatujui waliko wale wengine na vyombo vya usalama havijaelezea haswa walikoelekea, lakini Nelson Marwa na vile vile Kanyiri ambaye ndiye kamishna wa kaunti ya Lamu wamesema kuwa wamekuwa wakikita kambi katika eneo hilo kuweza kupekua pekua, kuangalia hali ilivyo na kuweza kutathmini haswa shambulizi ama jaribio la shambulizi hili liliweza kufanyika kwa njia gani, na tunatarajia kuwa pindi muda unavyosonga tutaweza kupatiwa majibu ya maswali ya baadhi ya maswali ambayo tumekuwa tukiuliza.
Naam, ni maafisa wangapi wa polisi walikuwa katika kituo hicho wakati shambulizi lilitokea?
Kituo cha Mangai ni kidogo, si kituo kikubwa sana, ni kituo ambacho hakina maafisa wengi, kwa hivyo idadi kamili bado hatujapatiwa, lakini si kituo kikubwa ukilinganisha na vituo vingine ambavyo viko katika kaunti hiyo hiyo ya Lamu. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi kuthibitisha haswa walikuwa wangapi, lakini Nelson Marwa na vile vile kamishna wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri wameweka bayana kuwa ni operesheni ambayo ilichukua vyombo vyote vya usalama. Kwa hivyo hajaweza hata kuelezea ni kundi ama ni kundi lipi la polisi lililohusika, lakini anasema kuwa ni makundi yote ambayo yamekuwa yakipigania kuleta usalama katika eneo la Lamu, na hususan James Ole Seriani ambaye anasimamia ile operesheni ya Boni ya kusafisha msitu wa Boni amekuwa akisema kuwa operesheni hiyo itaendelea na watazidi hata kuongeza moto zaidi ili kuweza kuhakikisha kuwa wanaweza kuwafurusha wanamgambo hao wa Al-Shabaab ambao bado inaaminika kuwa wengine wao wako katika msitu huo kufikia sasa. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Ontomwa hapo katika eneo la Pwani akiwa anatueleza kuhusiana na shambulizi la usiku wa kuamkia leo katika kituo cha polisi cha Mangai, Lamu Mashariki, akiwa anatuambia kuwa afisa mmoja wa polisi amejeruhiwa, mwanamgambo mmoja ama anayeshukiwa kuwa mwanamgambo mmoja wa Al-Shabaab ameuawa, lakini hawajaweza kudhibitisha ni maafisa wangapi wa polisi waliokuwa katika kituo hicho cha polisi wakati wa shambulizi. Na pia kwa anatueleza takriban washukiwa 20 ambao wanakisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia kituo hicho cha polisi. Ataweza kutuletea taarifa zaidi pamoja na picha katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwingineko, Wakenya wengi wanaendelea kukosa ajira kutokana na mazingira magumu, huku nafasi za ajira zikiwa chache. Lakini mkazi mmoja wa Kericho aliyeshindwa kujiunga na kikosi cha polisi mwaka wa 1992 hakufa moyo. Alipiga moyo konde na kuanza biashara ya kuuza mavazi kuukuu almaarufu mitumba. Sasa anasema kushindwa kwake kujiunga na polisi kumebadilika kuwa ndio heri njema kwake. Martin Kosgei alikutana naye na sasa anaarifu.
Hapa ni katika mji wa Kericho. Kwa wengi wanafikiria kwamba Kericho ni mji tu wa majani chai na kilimo. Lakini unapoingia mji huu, jumba hili hukosi kutazama kando ya barabara hii, kwani kuna mvuto hasa kutokana na shughuli nyingi za kibiashara. Hapa ndipo tunampata jamaa huyu almaarufu Chaglano wa umri wa miaka 41 hivi.
Ile kazi niliona na nilikuwa ninaipendelea ni ya polisi. So wakati nilienda kufanya recruitment, wakati tulikuwa naendelea na interview, I think nilizima macho na iko vile polisi wanataka usime macho, si ikusimika vizuri. So wakanitoa, wakaniambia huja pass interview. So wakati waliniambia huja pass interview, hiyo ndio kitu ilinivunja moyo kabisa, na ikanibidi nifikirie mara ya pili.
Alipotemwa kwenye usajili wa makurutu wa polisi mwaka wa 92, Changlano alitafuta shilingi 100 akanunua vipande vichache vya nguo kuu kuu almaarufu mitumba na kuviuza. Ukawa ndio mwanzo wa safari ya biashara zinazovuma kwa sasa.
Kazi ya nguo naona sasa inaanza kuwa ngumu because serikali tayari ameweka from soko huru imefunguliwa sasa, kila mtu akaventure into that business. So nikaona hili ni justified hii kazi yangu, nikaona afadhali nianze kazi ya supplies.
Baada ya kuanza kutia mizizi, Changlano alipata kandarasi mbalimbali za ujenzi wa barabara. Hapo ndipo ufanisi hasa ulianza na akaanza mpango wa kufadhili miradi ya vijana.
So vijana wamerespond, tunaendelea na football, na hiyo ni kitu imeletea vijana income kidogo, because tangu tuanze from what level vijana tuliwapatia pesa. The first winner tulikuwa napatia 30,000, second winner 20,000, third winner tulipatia 10,000, na tulikuwa napatia uniform na mpira.
Changlano amekuwa kivutio kwa vijana hasa alipoongoza sherehe mbalimbali katika jamii. Lakini sasa lipo swali kwamba hali yake ya maisha ingekuwaje kama angejiunga katika kikosi cha polisi?
Mungu anajua, lakini pia kwa I think kwa 5 years to come, naomba hili wakati huo nitakuwa nimeretire kuachia vijana yangu waendeshe kampuni.
Na sasa anawasihi vijana waliokosa ajira kufikiria njia za kujiajiri. Azma yake ya kujiunga na kikosi cha polisi mwaka wa 92 ilipogonga mwamba, jamaa huyu aliamua kuanza biashara kwenye mji huu wa Kericho. Martin Kosgei, KTN, Kericho.
Naam, tukiingia katika makala yetu ya leo nyanjani, wakati wa ukoloni watu wengi walipoteza makwao baada ya mabeberu kunyakua ardhi zao na kuacha hohehahe. Wengi walisukumwa hadi maeneo yaliyotengwa na wakoloni baada ya kupoteza mali yao. Mradi mahususi wa kuwapa waathiriwa hati za umiliki, hata hivyo, umeanzishwa na unatarajiwa kuwapatia waliopoteza makwao afueni. Katika kaunti ya Nyeri, vijiji vinane vya ukoloni almaarufu Colonial Villages vitafaidika. Carol Nderi alizungumza na waziri wa ardhi katika kaunti ya Nyeri Robert Thuo pamoja na wanakijiji wenyewe watakaofaidika. Mazungumzo hayo ndiyo yanatupambia leo nyanjani alasiri hii.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Tupo katika eneo la Ihwagi, Mathira, kaunti ya Nyeri, na suala ambalo tunaliweka kwenye mizani leo hii ni suala kuhusu vijiji vya kikoloni almaarufu kwa Kiingereza colonial villages. Kuna mradi ambao unaanzishwa wa ugavi wa vijiji hivi ambapo wale wanaoishi kwenye vijiji hivi ambavyo vimetapakaa kote nchini, lakini hapa katika kaunti ya Nyeri kuna vijiji 8 ambavyo wenyeji wake watafaidika kutokana na mradi huu. Na basi kuangazia suala hili kwa kina, tunajiunga na waziri wa ardhi katika kaunti ya Nyeri au serikali ya Nyeri ambaye ni Bwana Robert Thuo, akitueleza kuhusu mradi huu, watakaofaidika ni kina nani, ni kanuni zipi au sheria ambazo zitafuatwa ili kuhakikisha kwamba vyeti vya umiliki wa ardhi vitapatiwa wale ambao wanastahili kupewa na kikamilifu kuhusu mradi huu. Asante sana waziri kwa kujiunga nasi makala ya Leo Nyanjani. Pengine ili Wakenya kufahamu, si hapa tu katika kaunti ya Nyeri, ujitambulishe majina, na si waziri tu wa ardhi bali kuna mambo mengine ambayo unasimamia. Asante sana.
Asante sana Caroline. Kwa majina naitwa Robert Thuo Mwangi. Kwa wakati huu mimi ndiye waziri wa ardhi na makao Nyeri County, na pia nasimamia mambo ya kawi, mambo ya barabara na pia kilimo. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tunazindua huu mradi wa kuanzia usorovea na upangaji wa mashamba ambayo tunaita ya colonial villages. Hawa ni watu ambao wamekaa kwa vijiji kwa miaka tangu wakati wa uhuru hawajapata vyeti vya mashamba yao. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kwa sababu katika huu mradi tuna vijiji 8 katika jimbo la Nyeri. Na furaha yangu ni kwamba katika sehemu hii tuko ya Ihwagi, hawa ni watu ambao watafaidika kwa kupewa vyeti vya mashamba yao baada ya kuishi miaka mingi tangu mwaka wa 1963 hawajawahi pata title deeds. Kwa hivyo muda usio bali sana, huu mradi ukifika pahali tunataka, tunaona watu hapa watakuwa na furaha. Watapata vyeti, watapata pahali ya kukaa, watapata mijengo ambayo ni ya kudumu, watoto wao watafaidika, wanaweza fanya biashara bila uoga, sababu sasa ardhi itakuwa yao. Kwa hivyo mimi niko na furaha kwa sababu katika Kenya mzima Nyeri County imepewa nafasi ya vijiji 8, na hiyo ni nambari kuu ukilinganisha na kaunti zingine. Na wale ambao watafaidika katika huu mradi ni watu karibu elfu zaidi ya 5. Kwa hivyo furaha yangu ni kwamba hawa watu watafaidika, waweze kulima, waweze kujenga manyumba, waweze kuendeleza kijiji wakiwa pamoja na wawe na security, sababu kama wangetaka vitu kama kuomba loan kwa bank au kuwa na shida yote ambayo inahitaji security, sasa watakuwa nayo. Jambo lingine ningetaka kuwahimiza wakaaji wa hapa na wale ambao watapewa vyeti wasije wakauza mashamba. Tumeshuhudia katika hiyo phase ingine ya kwanza, kuna wale ambao sasa wameanza kuuza mashamba. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni ya kwamba hata kama county government itajaribu kuwashawishi wasifanye hivyo, naomba hasa wakaaji wa hapa na wale ambao wataingia kwa huu mradi wakati huu wasije wakauza mashamba yao.
Colonial villages ambazo zinazungumziwa, ilikuwaje mpaka ikawa wakati huo kabla ya Kenya kujishindia uhuru au wakati kulikuwa na malumbano hayo, ikiwa ni pamoja pia, pengine Bwana Waziri utatueleza kuhusu ni mikakati ipi haswa ili ihakikishwe kwamba wale ambao watapokea vyeti vya umiliki au hati za umiliki ni watu ambao wanastahili kupata.
Asante sana. Kile ningetaka kusema ni ya kwamba kwa wakati mbeberu alikuwa ananyanyasa watu, na jambo la muhimu ni kwamba alikuwa anataka watu wasifaidike na mashamba yao. Hiyo ilikuwa muhimu sana. Na ukiangalia katika sehemu hii ya nchi, wakati unasikia mambo ya Mau Mau na kadhalika, hapa ndipo watu walikuwa na hiyo mambo ya vita, na ndio unasikia mambo ya Mount Kenya na Aberdare, walikuwa wanajificha. Kwa hivyo mzungu au mbeberu alikuwa na mbinu zake. Kwanza ni kuhakikisha kwamba watu walikuwa wanasukumwa watoke ardhini waende wakalishwe katika kisehemu kimoja, ndio waweze kuwa wanafinyiliwa hapo. Kama ni chakula wanapimiwa, kama ni kazi wanachukuliwa hapo wanapelekwa kwingine, ndio wasije wakaongea mambo ingine au kupanga mambo ingine hao wakati walikuwa wanatetea uhuru. Kwa hivyo hii ilikuwa mbinu moja ya kuhakikisha ya kwamba watu hawapati habari, watu hawana uhuru ya kufanya yale mambo wangetaka. Kwa hivyo hii ilikuwa kama camp ya kuwa force pahali ya kufanyia mambo ambayo watakuwa wakikaguliwa, Wakiteswa na kadhalika. Kwa hivyo hangeweza enda mbali. Wakati sasa tulipopata uhuru, hawakufanikiwa kupata ardhi au kupata vyeti, na hii ni jambo ambalo linahuzunisha, na ndio nashukuru national government na county government kwa sababu ya kuingilia katika mradi huu. Na niseme ya kwamba huu ni mwanzo tu. Kama county government tungetaka kuhakikisha ya kwamba wale wakaaji wote katika vijiji 220 za Nyeri County wamepata vyeti vyao, ndio waweze kujikuza na kujiendeleza.
Tumesikia maoni kutoka kwa waziri mhusika kuhusu mradi huu wa ugavi wa ardhi, na watakaofaidika ni wakazi au wenyeji wa kijiji cha Ukoloni au Colonial Village hapa katika eneo la Ihwagi, Mathira, kaunti ya Nyeri. Ni mradi ambao utanufaisha wenyeji wa vijiji 8 katika kaunti nzima ya Nyeri, lakini hapa tunazungumza na wale kutoka kijiji cha kikoloni cha Ihwagi, na vile tumesema tumesikia maoni kuhusu waziri mhusika, na sasa basi tutapata fursa ya kusikia kuhusu au kusikia maoni ya wale ambao wanatarajia kufaidika kutoka kwa mradi huu wa ugavi wa ardhi. Asante sana kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Nashukuru kwa muda wako. Pengine utueleze unaitwa nani na historia yenu kama wakazi wa kijiji cha kikoloni cha Ihwagi, changamoto ambazo mmepitia, matatizo ambayo mmepitia, pengine ukieleza mtazamaji shida ambazo mmepitia, kwa sababu tangu mwaka 1963 wakati huo ambapo wabeberu walikuwa wanazozana na Mau Mau, kulikuwa na wale ambao waliathirika sana.
Kuna matabu nyingi sana imepatikana hapa, kwa sababu mtu akifa anazikwa hapo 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 tu, hakuna pahali kubwa ya kulima. Mtu hawezi kufanya kazi hapa kwa jambo kwa sababu wa msongamano. Na mtu akigonjeka na nini, kukosa chakula, kukosa madawa, kukosa nini, tuna matabu mengi sana.
Niko na miaka 76 hivi kutoka wakati niingia hapa, nimekaa kwa muda mrefu sana, sijaondoka hapa. Na mimi narudisha sana sana kwa serikali na country na president wetu kwa vile hii mambo inaanza kushughulikiwa na sisi na ikaonekana tutafuata njia mzuri, na ninafurahia sana.
Kwa hivyo tuseme mlianza kuitisha hati za umiliki au title deeds zamani, serikali ambazo zinakuja zinaondoka.
Zamani ilikuwa na vita mingi, lakini wakati vita ilikuwa mingi tukakusanyika tena mara ya pili ndio tukaanza hii maneno. Miaka 16 sasa nimeendelea kama ni chairman wa hii kijiji kujaribu kupigania hii maneno. Nikaenda hata kwa PC Bwana Oburu na nikapewa cheti cha kusema nipewe title. Hiyo mambo nimefanya mingi sana, kujitolea bila kitu, na nikasema Mungu atasaidia sana.
Na waziri tumemsikia akiwaomba nyinyi kwamba mkishapata zile hati za umiliki msiuze shamba, kipande cha ardhi ambacho utakuwa umepata, wanasema msiuze. Je, kama mwenyekiti mtawezaje pengine kuwahimiza au kushirikiana na wengine kuwaambia kwamba wasiuze, sababu sasa ni kwa manufaa yako na watoto wako, wajukuu, vitukuu?
Naweza kueleza hivyo kwa vile nani minister amesema, niseme wasijaribu kufanya hiyo kitu ya kuuza hiyo mambo ya title na nini, wakae pale pale kama hivyo tumekaa, na washirikiane na watu yake, mtu ashirikiane na watu wake pahali amepewa, akae pale pale bila kufikiria kuuza.
Nilikuwa mtu wa kukaa hapa kutoka pita ya Wabeberu. Hata sasa niko hapa. Nilifukuzwa huko kwa Wabeberu, kwa wazungu, nikapelekwa hapa. Na sasa kutoka leo nimekaa hapa, hata watoto wangu wazee kama mimi, hata wale wamekufa wamezikwa hapa, na mimi hana hata shamba. Ni mimi nafanya kibarua. Sasa ninateseka sana. Na sasa ninaona Mungu anakuja kwetu, kwa maana sasa tutafurahia. Tukitoka kwa tabu hii tutafurahia watu wote, hata nyinyi mnasaidia sisi. Eh? Mimi mtu hapa hakuna shamba, hawezi kwenda pahali, mimi nakaa hapa tu kwa kijiji. Na sasa nimeteseka mpaka nikazeeka, na nina watoto wa kijana yangu alifariki, nikamweka hapo, nimekaa, nina watoto sita na wanasoma, watoto wadogo. Na sasa mimi nina shida ya kibarua, kwa maana sina nguvu. Si unaona mimi sina nguvu.
Nikiona pahali ya kukaa vizuri, sitakuwa na nguvu. Sasa nalilia serikali ya leo ya Bwana Uhuru asaidie sisi watu kama mimi na watu wote, hata kama watoto wetu.
Ulikuwa wapi? Pengine ukieleza watazamaji wanaokutazama, ulikuwa wapi wakati huo na mlijihisi vipi kuona kwamba Kenya imejishindia uhuru na ni hatua zipi ambazo sasa zimepigwa kufikia sasa ukiona?
Tukipatiwa uhuru, mimi nilikuwa hapa, nalikuwa na watoto 4. Silikuwa kijana nilikuwa na watoto 4 na ninakuja naye hapa, na kutoka sasa mimi bado pata kitu hata kidogo, na sina shamba, sina nini, nikaandikwa kazi ya mwezi ya kuchunga watoto, nikashindwa. Kwa hii watoto wangu ikiwa na mgonjwa nitafanya kazi? Nikakaa nyumbani nikalima, nikalima kwa watu basi mpaka saa hii. Sasa mimi mtu akibarua na kungoja mtu kama wewe.
Ulipokuwa ukiuliza, ulisikia kwamba kwenu wakati nyumba yenu iliteketezwa wakati wa vita vya ukoloni, kwenu ilikuwa ni wapi? Ndio ikaja kuwa mmefukuzwa hadi sasa inafika wakati ambapo mnajipata katika kijiji cha Ihwagi.
Tulifukuzwa watu wote, tunaletwa hapa Ihwagi. Ni wasikari ya mkoro. Hiyo saa 10 nyumba inakuja kuchomwa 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 na kibiriti, hata kutoa kitu. Tukaletwa kwa maduka, tukakaa bura ikanesha, tukalala hapo, watu walikufa. Ni hii mafi. Tukateseka. Leo tukakaa hapo, tukakaa hapo. Nyumba ya hii kijiji kinachengwa ni watu 10, nyumba moja. Hiyo nyumba 10 mkalala. Kisha mkaenda kwa msituni, hakuna msitu wa mtu, mkakata miti mkakuja kujenga ingine, hiyo ikaingio. Watu wakaambiwa maende kwa muhirika moja, mashikana kwa hiyo nyumba. Wewe iko na kupigia watoto yako chai hapo, ingine hapo, ingine hapo.
Hii kijiji tunaona tabu mingi kwa sababu watoto wetu bado kusomesha ni pahali ya kukamata pesa iko ngumu sana. Tuendaga na huko mashambani kuchuna majani kwa watu, tupatiwe chakula na kile kitu ingine tunataka, lakini iko na tabu sana.
Naam, ndugu, sasa mnajihisiaje kusikia kwamba mtapata hati za umiliki kwa manufaa yenu?
Okay.
Mnajihisiaje na unaona kama shughuli hiyo itafanyika kwa njia ambayo inastahili?
Shughuli yote shughuli hii, kwa sababu tumeona sasa serikali imetukubali hii, tutafaidika sana kwa sababu tukipata hii tunaita hati, hatutaitwa maskuota tena, na utakuwa watu wasiokuwa na lolote, kwa sababu hata minister wakati mmoja wakati huo tu alisema mtu ambaye hakuna shamba hiyo ni mtu bure. Kwa hivyo sisi tutakuwa watu wa maana sana, na utaona serikali hii ya kaunti imetupeleka mbele sana. Kwa hivyo tunajisikia kama ni watu kabisa.
Tunashukuru serikali kwa sababu tunaona inatujali na inakuja kutupatia ile title au barua ya kumiliki, na kwa hivyo tunashukuru sana na tunafurahi.
Naam. Kutoka hapa Ihwagi, kijiji cha kikoloni cha Ihwagi, Mathira, kaunti ya Nyeri, makala ya Leo Nyanjani, mmeyasikia maoni ya watu au wakazi wa kijiji cha Kikoloni na maoni yao kuhusu shida na changamoto ambazo wamepitia kwa miaka hiyo yote tangu miaka ya 50. Jina langu ni Carol Nderi na asante kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani kutoka hapa kaunti ya Nyeri.
Makala hayo yametufikisha tamati ya taarifa za Leo Mashinani, lakini hivi punde nitarejea na taarifa za yanayojiri. Usiende mbali.
Nauliza, imekuwa updated ama iko vile vile? Sawa sawa. Sawa. Sawa.